Sawa. Watu wengi mnauliza kwamba mimi huwa naposti sana tangazo au na sponsor matangazo sana, natafutwa na watu wengi lakini siuzi. Okay, hiyo situation karibia kila mtu anaipitia, kwa sababu unakuwa hujui ni process gani upitie ili uweze kuuza. Okay, ili uweze kuuza lazima ujue. Watu wengi huwa hawafanyi biashara na mtu ambaye hamjui. Mtu hafanyi biashara na mtu ambaye hampendi. Mtu hafanyi biashara na mtu ambaye hamwamini. Hiyo ni principle kabisa kwamba mtu hawezi akafanya biashara na mtu ambaye hamjui, hawezi akafanya biashara na mtu ambaye hampendi, mtu ambaye hamwamini hawezi akafanya biashara. Ili mtu akuamini, cha kwanza lazima kwanza mtu huwa ajali kwamba au mteja huwa ajali sana ni vitu gani wewe unavijua, huwa ajali vyote hivyo kwamba ni vitu vingi kiasi gani wewe unavijua. Mteja ajali hivyo, lakini mteja anajali ni kiasi gani wewe unaonesha unamjali. Yaani anajali kwamba ni kitu gani unachoonesha kwamba wewe unamjali. Watu huwa wanapenda sana watu ambao wanajali. Kwa hiyo unapoposti tangazo ukatafutwa kwa mara ya kwanza, afu ukaandika labda amesema huyu atanitafuta mwezi wa nne, mwezi wa nne kuanzia leo mpaka mwezi wa nne ni muda mrefu sana, lakini utafanyaje sasa huyo mtu ili akuamini na ubaki kichwani kwake? Sababu solution kubwa ambayo tunaitafuta ni wewe kubaki kichwani kwake, yaani awe anakukumbuka. Utafanyaje ili awe anakukumbuka sasa? Maana sio kuandika tu kwamba anakuja Alhamisi kuja kuchukua dozi, anakuja Ijumaa kuja kuchukua dozi, afu ukaishia hapo baada ya kuwasiliana naye. Mtu anaweza akawa ana hela lakini akakwambia hana hela kwa sababu hakuamini, hakupendi na hakuamini, hakupendi na hakujui. Umeona? Kwa hiyo ila akujue sasa, huwa kuna hatua ambazo zinatakiwa uzifate, na wengi hizo hatua hataki kuzifata. Ili mtu uweze kuonesha kwake kuwa unamjali, lazima uondoe kwanza biashara. Yaani weka mahusiano kwanza na uondoe biashara. Wanasema kwamba nani, relationship sells. Mahusiano huwa yanauza mahusiano. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa focus sana kwenye mahusiano. Mahusiano unayatengenezeje? Umeboost tangazo kwa kutafuta. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ukifanye sasa, unaanza kuongeza thamani kwake. Anza kuongeza thamani, anza kuongeza thamani. Unaongezeje thamani? Ana changamoto ya bawasiri, kakutafuta na changamoto ya bawasiri. Ili uweze kuongeza thamani kwake, tafuta vitu ambavyo ataanza kutumia na atapata matokeo. Kwa mfano, mtu wa bawasiri kwa mfano amekutafuta hivi, unajua aloe vera huwa inatuliza tatizo la bawasiri eh? Inatibu kabisa. Hapa anasema inatibu. Ukimshauri vipi? Ukimshauri kutumia aloe vera baada ya kukutafuta, umemclose vizuri, mmeongea mambo ya hela, lakini baada ya hapo ukatengeneza broadcast ambayo utakuwa unatuma vyakula, utakuwa unatuma ushauri na pia unatuma shuhuda kwa watu ambao umewasaidia. Huyo mtu hata kuamini, cha kwanza ataona kuwa unamjali, na watu huwa wanapenda kujaliwa. Hakuna mtu ambaye hapendi kujaliwa. Ataona unamjali, umeona, atakupenda kwa sababu anafuatilia madarasa yako na unampa matokeo. Kwa hiyo mimi zamani nilikuwa na boost tangazo na boost, natafuta na namba nyingi sana, lakini mwisho wa siku nikiwa nazifuatilia, kesho inazaa kesho, kesho inazaa kesho, mpaka mwaka mzima. Mwisho wa siku anakublock mteja, afu anakublock na ana changamoto, kwa sababu umefocus sana kwenye biashara. Kwa hiyo inatakiwa ujali sana utu kuliko biashara, ndio utauza. Ndio maana mimi sasa hivi naweza nikawa nimekaa tu sina appointment na mtu mpaka nimeshamsahau yani. Shangaa na kupigia tu simu. Hivi ulisema upo Kimara Stopover eh? Nakuja hapo sasa hivi. Lakini nishasahau niliongea naye kuhusu nini. Nikumbushe jina lako. Muda mwingine kama sijaandika, nikumbushe jina lako sababu sijaandika appointment kwamba nakutana naye lini. Lakini unajikuta unauza bila kufikiria kabisa, bila kutegemea, unajikuta unauza. Kwa nini?
Nimeweka kwenye broadcast. Kwenye broadcast kila siku naongeza thamani, natuma vyakula kila siku, natuma ushauri kila siku, natuma taarifa au mrejesho wa watu ambao zinawasaidia hivyo vyakula, hizo bidhaa ambao nimewauzia. Umeona? Kwa hiyo ukifanya hivyo matokeo utaanza kuyaona. Lakini pointi kubwa kabisa hapo kwamba watu hawatajali unajua kiasi gani, ila watu watajali unawajali kiasi gani, na hapo ndio utauza. Ni hivyo tu jamani. Kwa hiyo blaza, hapo cha kufanya kuna njia nyingine hapa nataka niwaoneshe. Sidhani kama hata nyie kama mnayo. Bila shaka broadcast kila mtu huwa anajua kuitengeneza broadcast. Sasa kuna njia nyepesi nyingine ambayo unaweza kuitumia kufanyia follow up wagonjwa wako, aidha wale ambao wameshachukua dozi tayari au wale ambao bado hawajachukua dozi. Kuna kitu kinaitwa lebo kwenye simu yako. Unaweza ukaingia WhatsApp hapo kwenye vile vidoti vitatu, kwenye vidoti vitatu vitatu vitatu. Shangaa kuna watu wanaandika afu simu ipo kabisa. Nenda kwenye vidoti vitatu, umebonyeza, kuna sehemu advertise, business tools, lakini kuna ukishuka chini sana kuna sehemu imeandikwa lebo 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 lebo, umeiona? Okay, bonyeza. Imetokeaje hapo eh? Ushatengeneza ni? Ushatengeneza? Ushatengeneza wewe. Nataka wale ambao hawajatengeneza ili tupate nani. Kuna kialama cha kujumlisha pale juu, umekiona? Sasa hicho unaweza ukakibonyeza. Tayari. Ukishabonyeza inakuja new label. Sasa hapo unaandika jina la wagonjwa ambao unataka kuwafanyia follow up au changamoto ambayo unadili nayo, unaandika. Kama viungo na mifupa. Tayari eh? Jamani, tayari au bado? Au nimewaacha sehemu? Hichi ni cha msingi kwa sababu kinakurahisishia kufanya follow up. Kinarahisisha sana kuliko hata kwenye broadcast ya kawaida. Tayari?
Ushirikiano anawafundisha kitu bure, kila kitu, sema tu tayari huwezi. Kazi sana.
Baada ya hapo unarudi kwenye chatting zako za kawaida. Una save. Alafu baada ya hapo unarudi kwenye chatting zako za kawaida. Tayari? Ehe. Tafuta namba yoyote, tunajaribishia kwanza. Tafuta namba yoyote ambayo umechat nao karibuni hapa, afu igandamize, ioneshe tiki. Tayari? Ukiangalia hapa juu hapa hivi kuna hichi kialama hichi, unaona hichi hapa kialama, umekiona blaza?
Hichi hapa. Umekiona? Umekiona blaza? Nani hajakiona? Nani mwingine hajakiona? Hichi hapa mwanzoni kabisa. Hichi. Hichi. Baada ya kuibonyeza namba kitakuja hichi. Hichi hapa kialama hichi. Kila mtu amekiona, kipo mwanzoni kabisa. Tayari eh? Unakibonyeza. Tayari eh? Ehe, hilo group ambayo umeliandika kwanza yatatokea magroup. Eti magroup yatatokea lebo ambayo umeandika. Hivi hivi. Lebo ambayo ulikuwa umeandika imetokea au haijatokea kabisa? Ipo eh? Ehe. Unaibonyeza kwenye kisanduku hapo. Afu na save. Tayari eh? Jaribu kufanya hivyo namba kama tano. Tunachukulia mfano, tutakuja tuzitoe. Jaribu namba kama tano za watu tu wa kawaida. Jamani, kama hujaelewa, yani hakikisha unaelewa hichi, sababu kinakurahisishia. Kuna muda mwingine unatafuta na watu wengi sana WhatsApp, lakini unashindwa kuwajibu vizuri, lakini ukiwaweka huku ukawa unatuma taarifa, hata kama ulikuwa hujawajibu, unaweza ukawajibu kwa wakati tofauti tofauti. Jamani, tayari? Okay, sawa. Ukitaka kumessage au kuwatumia message, jamani, stari. Okay, ukitaka kutuma message hiyo ni sawa na broadcast, lakini hii inakurahisishia kwamba unakuwa na magrupu mengi na inaingiza watu wengi sana kwa wakati mmoja, na unaweza ukarejea hizo groups kwa wakati mmoja, yaani ukatuma huku ukatuma hapo ukatuma hapa, hata kama una wateja wa aina tofauti tofauti ukawa message kwa wakati mmoja. Hiyo inarahisisha kiasi hicho kwamba ukitaka kutuma message sasa, tunarudi kule kwenye vidoti vitatu. Tayari eh? Ehe. Unaenda kwenye labels. Umeiona lebo yako au jina ambalo liliandika? Okay. Unabonyeza. Okay. Zimekuja namba zile ambazo uliselect. Okay, unarudi kule kwenye vidoti vitatu. Ukibonyeza kuna sehemu imeandikwa edit label, choose color, delete label, message customers. Unabonyeza kwenye message customers. Ukishabonyeza kwenye message customer, unaenda kule kwa chini kuna kitiki cheusi. Unakibonyeza hicho kitiki cheusi. Tayari eh? Baada ya hapo unatuma ujumbe wako sasa. Kwa hiyo unaweza ukawa na lebo moja, mbili au zaidi kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo hii ni nyepesi sana na inakurahisishia sana kufanya follow up. Kwa hiyo cha kufanya huko tunachotuma ni nini? Huko tunachotuma ni nini? Huko tunatuma vyakula vya kutumia mtu ili viweze kumsaidia juu ya changamoto yake. Umeona? Tunatuma shuhuda za watu ambao wamepona au umewasaidia wakapona kupitia hivyo vyakula au dawa ambazo umemtumia mtu akatumia akapona. Na maanisha una screenshot mirejesho ya wagonjwa ambao unachat nao WhatsApp afu unatuma huko. Na hakikisha kwenye hiyo lebo watu wana changamoto moja. Kama ni bawasiri, wote wana bawasiri. Kama ni vidonda vya tumbo, wote ni vidonda vya tumbo. Kama ni changamoto ya viungo na mifupa, wote ni changamoto ya viungo na mifupa. Kwa hiyo hiyo inakurahisishia sana kufanya follow up. Cha kufanya unakuwa unaenda unatafuta hizo taarifa za vyakula nini unatuma kule. Lakini pia unaweza ukawa unatuma voice note kama kawaida, kama vile tu unavyochat WhatsApp. Lakini njia nyingine ambayo inamfanya mtu akuamini, kwa sababu tumesema principle kwamba mtu akuamini, akujue, akupende. Mtu anaweza kukupenda kupitia status zako unazoweka. Lazima ujue kuposti status, na status kweli inalipa. Umehudumia mteja, umeandaa mzigo, lakini hujarekodi, hapo umelostika, yani umelostika. Lazima urekodi mzigo wako na uweke status. Hatutaji tu jina la mtu ambaye anaenda kunani, lakini kama lipo kwenye mzigo limeandikwa, unaweza ukapiga picha afu kalishedi ili asije akajisikia vibaya mtu ambaye umemhudumia. Kwa hiyo utakuwa una post kwenye status ukiwa unatuma mzigo kwa mtu sasa, sababu watu wengine wanakutafuta wapo mbali, watakuaminije kama wewe ni mtaalamu kweli au wewe ni tofauti na matapeli wengine wa mtandaoni? Sababu biashara za mtandaoni wengi wanatapeliwa, wengi wana njaa na hela. Mtu anatumiwa hela anamwamini kuwa ni mhudumu wa afya, lakini anatapeli mtu. Je, watakutofautisheje wewe na wale matapeli? Ili waweze kutofautisha wewe kati ya wewe na matapeli, ndio hivyo sasa kwamba umeenda kutuma mzigo stendi, unajirekodi, upo stendi unatuma mzigo, upo hapa ofisini unaandaa package, unajirekodi, unaandaa package, unatupia status. Mtu ametoa mrejesho wake kwamba dawa zako zimemsaidia, hata kama ni mwanzoni kabisa hajapata complete results, screenshot, weka status. Yaani iwe ni hivyo, tunatuma mzigo, status za mirejesho, umeona ya unakuwa na deal na hivyo hivyo vitu tu basi, na ushauri labda kidogo kwa status, lakini status zako usiweke treni. Nikiongea treni kwamba unaweka vidoti vingi kwenye status zako, hakikisha zipo hizi tatu tu, kwa sababu watu hawapendi kuchoshwa sana, na ili watu wengi wana view status zako, usiweke trend, yani weka nani tatu tu, sababu watu wanapenda kufuatilia, asichoke. Yani anaingia kwa kujifurahisha kwenye status ya mtu wa kujifurahisha. Kwa hiyo atakuwa anafurahishwa na wewe. Wewe si uliongea kwa changamoto yake, atakuwa anakimbilia status zako kuangalia, je, leo amesema nini kuhusu changamoto yangu? Atakuwa anaangalia status zako. Lakini ukiwa unaweka trend, aweza akafuatilia. Hakuna mtu ambaye anapenda kuchoshwa. Hakuna mtu ambaye anapenda kuchoshwa. Kwa hiyo hapo inatakiwa unaweka tatu, na kama una vitu vingi vya kuposti, hakikisha labda vimetembea, umeweka asubuhi, vimeenda hadi usiku au jioni, unafuta vingine, ili uhakikishe umeweka vitatu tu. Na katika vitatu hivyo, kitu cha msingi sana ambacho umekitarget sana kikae katikati. Kama umewahi kufuatilia kwenye status zako, viewers, status ambayo inakuwa na viewers wengi sana ni ile ambayo ipo katikati. Kwa hiyo kwenye hizo tatu, kitu ambacho umekitarget sana weka katikati, usiweke mwishoni wala mwanzoni, weka katikati, ataona tu. Kwa hiyo fanya hivyo kwenye status, itakusaidia sana. Lakini hivyo ndio vitu vya kufanya ili uweze kuaminika.
Vina matokeo jamani. Mimi zamani nilikuwa sina uwezo wa kuwa nafunga kila mwezi, sababu mimi nilikuwa sijafundishwa na kiongozi wangu. Yaani mwezi mwingine unafunga unabahatisha. Yaani aliongea Obedi ni kubahatisha. Kweli mimi nilikuwa nabahatisha jamani. Unapita mwezi sijafunga, lakini baada ya kuanza kufata hivi matokeo nikaanza kuyaona. Na kitu kingine ambacho naweza nikaongezea ili darasa lisiwe refu sana, kwa sababu kila mtu ana mambo yake. Usiwe na akili mgando. Kwanza ukiangalia wengi sisi hapa ni vijana, lakini kuna vijana hawataki kubadilika. Kivipi? Unaweza ukawa unafundishwa kitu ukajifunza kabisa na ukasikiliza vizuri, lakini usifanyie kazi. Lakini kuna kitu kingine ambacho nataka kuongezea hapa hapa. Njia ambayo wanatumia watu wengi sana, wengi sana, karibia kila mtu anaitumia hiyo njia, sio sahihi kwako. Kama njia ya kufanya marketing wanaitumia watu wengi sana, kwamba kila mtu tu kienda yani anatumia hiyo njia, kila mtu kienda anatumia hiyo njia, sio njia sahihi sana. Jaribu kutafuta njia zingine ambao watu wachache wanatumia. Kuna mitandao jamani ambayo imetengenezwa kwa ajili ya starehe, TikTok. TikTok ni mtandao ambapo unaweza ukafanya marketing bila kutumia gharama yoyote. TikTok. Mimi naongea hivi kwa sababu mimi sasa hivi na miezi kama mitatu minne sijawahi kuposti au kuweka nani kusponsor tangazo, sijawahi. Lakini namba moja zinanitafuta zingine mpaka nakuwa na nani, siongei naye, lakini namwadi tu kwenye lebo basi, afu nakuja nawasiliana naye kupitia lebo kwa kutuma taarifa hizo, ananitafuta, "Dokta, mbona hukunijibu?" Au anakupigia simu lakini hukumjibu kwa wakati. Vipi kama ungekuwa umesponsor tangazo, huyo mtu angeendelea kuwepo? Kwamba TikTok ni mtandao ambao umetengenezwa kwa ajili ya starehe, kitu ambacho watu wengine wanakiona kuwa ni cha starehe, wewe kifanye kuwa biashara. Hii statement ni nzuri sana. Kitu ambacho watu wengine wanakifanya kwa kujifurahisha, wewe kifanye kuwa biashara. TikTok, kwa nini watu wanauza sana? TikTok watu wanauza sana kwa sababu TikTok ni mtandao ambao umedesainiwa kujifurahisha, na watu wengi huwa wanaingia kwenda kujifurahisha. Ndio maana TikTok huwa haina matangazo marefu, unakuta dakika 1, sekunde 50, sekunde 40, sekunde 30, sekunde 20. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu ni ya kujifurahisha, isikele watu. Kwa hiyo unakuta watu wanakuwa wanapita tu hivi, wanapita tu hivi, wanapita tu hivi, lakini kutokana kwamba ana changamoto na kakutana na tangazo lako TikTok, ataconcentrate kukusikiliza. Akishaona tu heading inahusu changamoto yake, ataconcentrate kukusikiliza na hapo atakutafuta. Kwa hiyo kikubwa, yani usikalili njia, yani wewe tumia njia zote tu, yani usikalili kwamba mpaka usponsor tangazo ndipo uuze. Ni kweli si watu tunaanza vigumu sana, unakuta hauna hela ya kula, hela ya kula haitoshi, hela ya kuweka tangazo haipo. Yaani kama hela ya kula haitoshi kwa siku, utakuwa na hela ya kuweka tangazo? Haiwezekani. Na ili uweze kuuza lazima uonekane kila siku. Blaza hapa akasema kwamba unaonekana kwa watu wangapi ili angalau upate oda. Unaonekana kwa watu wangapi? Haya, bajeti yako ni ndogo. Sasa vipi kama ungekuwa unatumia njia zote kuweza kuwafikia? Sababu ili uweze kuuza sana lazima ufanye marketing sana, lazima ufanye marketing sana. Wasipokuona watajuaje? Yaani wasipoona tangazo lako watajuaje? Wasiposikia watajuaje? Watajuaje wasiposikia? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo, kifupi tu naweza nikaishia hapo.